Tena na tena sisi tuko pamoja hapa ili kuendelea katika mazungumzo yetu kwa jumla. Sisi tulikuwa tunaongea kuhusu Kiswahili na lugha kwa jumla, lugha za Kiafrika haswa, na sisi tunaweza kuwasiliana pamoja. Kuna watu wengi sana wanatuuliza faida gani mimi nitapata kutoka kujifunza lugha kwa jumla, haswa lugha ya Kiswahili. Sawa. Jambo la kwanza, kama wewe kama Misri unaongea Kiarabu kama lugha yako mama, vipi wewe utaongea pamoja na wengine? Vipi utawasiliana pamoja na wengine pasipokuwa wewe unafahamu lugha nyingine? Sawa, lugha hiyo itakuwa Kiingereza, Kifaransa, Kiswahili, Kijerumani, Kireno, lugha yoyote. Vipi wewe utaweza kuwasiliana pamoja na watu wengine? Kujifunza lugha kwa jumla maishani mwako ni muhimu sana ili kuwa na mawasiliano pamoja na wengine, tena mawasiliano mapya, tena na tena utamaduni mpya. Hata pia wewe unaweza kusoma mambo mazuri, mambo tofauti hata pia maishani mwako kama wewe uko na lugha, au unaonaje?
Kabisa. Tunasema lugha mpya inafungua mipaka, na huwa nina msemo kwamba lugha mpya inahamisha milima.
Ndio, ndio, ni kweli.
Umehamisha mlima wako, umeweza kufika hapa nilipo ni kwa sababu ya lugha. Tumewasiliana, utafika saa ngapi, nipokee wapi, basi ni mambo ya lugha.
Ndio, ndio, ni kweli. Na hata pia sisi hapa tunaashiria kitu muhimu sana. Wewe mwenyewe kama binadamu, nadhani kwamba nadhani suala la kuweka mipaka katika suala la kujifunza au masomo yako kwa jumla maishani, nadhani kwamba wewe huhitaji kabisa kuweka mipaka kwa sababu elimu haina mipaka, si ndio?
Naam, naam, ni kweli kabisa
Na lugha ni muhimu sana katika elimu. Ili kupata elimu nzuri, wewe unapaswa kufahamu elimu hiyo kutoka au kwa lugha tofauti tofauti. Kama wewe unataka kuwasiliana pamoja na watu, wewe unapaswa kuwa na lugha. Kama wewe unapaswa hata pia wewe unaweza au unataka hata pia kusafiri nchi nyingine, vipi wewe utaweza kusafiri nchi ya Kiafrika au hata pia nchi ya Kiulaya, nchi yoyote pasipokuwa na Misri?
lugha.
Vipi wewe pasipokuwa na lugha utafanya nini? Utaongea kwa Kiarabu?
Mm.
Kiarabu yani Kiarabu kiko hapa, wallahi kiko hapa. Kiarabu lugha yangu mama.
Tunasema hivi, tuna msemo tunasema lughatu arabiyatu jamilatu walakin sahabatu,
Ndio Jamila. Ni kweli kabisa, watu wengi sana wanasema kama lugha ya Kiarabu ni lugha ngumu.
kwamba lugha ya Kiarabu ni nzuri.
Ndio, ni lugha ngumu zaidi duniani kwa jumla ili kujifunza, ila ni kama lugha nyingine.
Ndio, naam, ya
Nadhani kwamba hata pia kujifunza lugha maishani mwetu kwa jumla ni kama kitu kingine kipya maishani. Kama wewe unatumia viatu vikubwa, viatu hata pia viatu vipya, wewe unadhani kwamba wewe utapata shida kidogo, sawa, ili kutumia viatu hivi kwa mara ya kwanza, lakini baada ya kuzoea kutumia viatu hivyo wewe utazoea.
mm, mm,
Nadhani kwamba lugha ni kama hivyo, lugha ni kama kitu kingine. Kwa mara ya kwanza wewe utapata shida ili kutumia lugha hiyo, ili kuwa na misamiati, kuwasiliana pamoja na watu.
mm.
Utahisi kama mimi sihisi kama mimi nitaweza, mimi nahisi kama siwezi kujiamini kuongea, mimi sitakuwa na misamiati mingi ili kuongea pamoja na watu. Mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, lakini baada ya hivyo wewe utazoea, utakuwa na uzoefu. Na hata pia kuna tofauti kubwa sana kati ya ujuzi na uzoefu, au unaonaje?
Ya ujuzi na uzoefu. Ujuzi ni ile hali ya kuwa na tungesema ni ndio knowledge, ujuzi unakuwa nao, yani ufahamu, unafahamu vitu vingi, lakini uzoefu ni hali ya kutumia sasa ule ujuzi mara kwa mara, ndio na
Ndio, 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 ni kweli. Sisi tunaweza pia kufupisha hayo yote kwa kujua na kuzoea.
ndio kwa kuzoea na
Kujua kutokana na kujua tuko na ujuzi, si ndio?
ujuzi ya ujuzi
Ujuzi. Ujuzi ni kama wewe unafahamu jambo hilo, yani wewe unafahamu jambo hilo vizuri, ila kuzoea kufanya jambo hilo itakuwa uzoefu.
na
Ndio maana wewe unapaswa yani wewe huhitaji kabisa kuwa na ujuzi tu kwa lugha, wewe unahitaji kuwa na ujuzi na uzoefu. Yani baada ya kufahamu lugha, baada ya kufahamu misamiati yake, mambo mengi sana ndani ya lugha, wewe unahitaji kutumia lugha hiyo, unahitaji hata pia kutumia ujuzi huo ili ukawa kama uzoefu maishani mwako, au sivyo?
yeah. Ni kweli kabisa, na wanasema kwamba lugha pia inakuongezea misamiati mipya tuseme, misamiati.
Ndio, ndio. Yani hata pia suala la kuongeza au kuboresha lugha yako kwa jumla, nadhani kwamba jambo hilo linahusiana kwa kiasi kikubwa sana kwa kusoma.
Yeah. Yeah. Ndio wanasema lugha ya pili inaboresha lugha ya kwanza, hata namna ya kufikiri.
Bila shaka, bila shaka.
Na tunapokuwa tunajifunza lugha ya Kiarabu, walimu wetu ambao ni Waarabu wa Misri wanakuambia fikiria katika Kiarabu, usifikirie katika Kiingereza.
Ndio, ndio.
Ndio wana yeah.
Acha Kiingereza kidogo, ndio. Acha Kiingereza kidogo, wewe utatumia akili yako ili kufikiri kidogo kwa lugha ya Kiarabu. Hata pia sisi tunapoongea Kiswahili Bila shaka, kwa sababu lugha yetu mama ni Kiarabu, sisi tunajaribu mara kwa mara kufikiri kwa Kiswahili, ila kwa mara ya kwanza wewe unapaswa kufikiria kwa Kiarabu lugha yako mama, kwa sababu Kiarabu lugha yako mama bila shaka inaweza kushinda Kiswahili au Kiingereza au lugha nyingine ambayo wewe umejifunza.
Mm,
Ila wewe unaweza kushinda hayo yote kwa kuongea Kiarabu pamoja na anayeongea Kiarabu, kuongea Kiswahili pamoja na anayeongea Kiswahili, kuongea Kiingereza pamoja na anayeongea Kiingereza. Maana wewe unaweza kuwasiliana na kutumia lugha, tunasema kwa Kiarabu istikhdam lugha maa alshakhs اللي بيتكلم اللغة دي. Yani sisi tunaweza kusema kama wewe unatumia lugha ambayo inazungumzwa na mtu huyo. Yani wewe unaongea Kiswahili, mimi siwezi kabisa kuongea pamoja nao kwa Kiarabu, wewe utanifahamu au?
Naam. Mhm. Itakuwa mchanganyiko yani.
Ndio, kwa sababu wewe unafahamu maneno madogo madogo kwa Kiarabu.
Naam.
Ila kama sisi tunaweza kuongea Kiswahili tutashinda bila shaka, tutashirikiana katika suala hilo.
Naam. Ya,
Basi tu
naam, naam. Na wanasema pia ama tunasema kwamba lugha ni ajira, ni fursa.
ndio.
Na wewe ni fursa. Lugha ya Kiswahili imekufikisha Tanzania huenda mara kwa mara.
Ndio. Yaani kwa kweli kwa suala la ajira ni kitu muhimu sana ili kuashiria, kwa sababu watu wengi sana wanasema hana ajira baada ya kujifunza Kiswahili, baada ya kuongea Kiswahili, mimi nitafanya kazi gani? Nitafanya nini kwa Kiswahili? Wao wanasema hivyo. Yaani kwa kweli wao wamesema kweli. Baada ya kujifunza, baada ya kutumia miaka mingi kutoka umri wangu, nitafanya nini? Ajira inapatikana. Ila je, wewe ni qualified? Wewe una ujuzi na uzoefu wa kufanya kazi hiyo?
Mhm.
Kuna kazi nyingi sana kwa Kiswahili, sawa itakuwa hapa Misri au katika nchi nyingine, sawa itakuwa Tanzania, Kenya, nchi nyingine za Kiafrika, hata pia nchi za Ulaya. Swala la ufasiri, ipo.
Naam, naam. Ya.
Swala la hata pia la ukalimani lipo, hata pia swala la utangazaji wa radio, utangazaji wa hata pia katika runinga.
Ukalimani, naam. Wa redio. Naam.
Kila kitu kipo kinapatikana kwa kiasi kikubwa, ila la kwanza kabisa wewe unapaswa kufahamu na kufahamu hivi vizuri.
Mm.
Je, wewe uko na uzoefu, uko qualified kwa suala hilo?
Naam.
Kwa sababu watu wengi sana wanadhani kama wewe unaongea Kiswahili vizuri, wewe unaweza kufanya kazi katika suala la ukalimani.
Naam, naam. Fanya.
Hamna. Nani anayesema hivyo? Swala la ukalimani ni swala kubwa sana, ni swala hata pia ni muhimu sana kwa wewe. Unapaswa kuwa na mazoezi, wewe unapaswa hata pia kutumia hivi vizuri, wewe unapaswa hata pia kufahamu maana ya ukalimani, maana ya ufasiri, maana ya hata pia kuwa na lugha, maana ya kuwa na misamiati ili kuweza kuanza katika swala hilo, au sivyo?
Mm. Ndivyo. Unalisemeaje labda swala au wazo la kuanzisha huenda taasisi zako, labda una taasisi binafsi labda kama taasisi labda ya kufundisha Kiswahili, kama taasisi au una wanafunzi labda private labda ya.
Mimi bado. Yaani kwa kweli mimi nina wanafunzi, ndio, mimi nina wanafunzi wengi sana. Mimi nawafundisha Kiswahili nadhani kwamba tangu miaka 6 au zaidi ya miaka 6 hata pia niko na wanafunzi wengi sana, si wa Misri tu.
No. Yeah.
Mimi nawafundisha wanafunzi kutoka Sudan, kutoka Sudan Kusini, kutoka Marekani, kutoka Ureno hata pia.
Mm. Mm. Ah.
Mimi nawafundisha watu wengi sana. Kuna watu wanaopenda sana kujifunza Kiswahili kwa ajili ya kuongea pamoja na Waswahili. Kuna wengine wanajifunza Kiswahili kwa ajili ya utalii.
Mm.
Wao wanapenda sana kupata burudani, kufikia mahali popote ambapo kuna Kiswahili, na wanapenda sana pia kuongea kwa Kiswahili huko.
Ndio Mm.
Kuna watu wengine sana hata pia wanajifunza Kiswahili kwa ajili ya biashara.
Oh, kwa ajili ya biashara.
Ndio, wanapenda sana kupata pesa kutoka Kiswahili.
Pesa.
Ndio, ni mimi niko na wanafunzi wengi sana kwa kweli, yani Kiswahili
Je, una wimbo wowote wa Kitanzania labda unaofahamu au muziki kidogo?
wimbo bila shaka sisi tumeshasema hata pia mziki na nyimbo kwa jumla ni hata pia ni njia au namna maalum ambapo wewe unaweza kuboresha lugha yako.
Naam,
Nilipokuwa huko katika kitivo, mimi nilikuwa mara kwa mara nilikuwa nasikia kwa mziki, kwa nyimbo.
naam, naam.
Lady Jaydee nampenda sana, Diamond nampenda sana, Ali Kiba nampenda sana kwa kweli.
Ya, umemtaja. Naam.
Wao wana sauti nzuri, sauti safi, wanaimba kwa njia nzuri sana kweli. Hata pia kuna watu wengi sana wanapenda kusikia kwa nyimbo za Kiafrika kwa jumla, sawa itakuwa Kihausa, Kiswahili, yani kwa lugha yote, kwa sababu mziki ni tune, sawa, ni safi sana.
Mm. Naam, naam. Mm. Ya,
Ingawa mimi labda sifahamu Kihausa, ila mimi napenda sana kusikia maneno, kusikia mziki, ndio basi tu yeye.
ndio, ndio. Yale maneno ndio. Ya, naomba wakaribishe watazamaji wa subscribe, yani Huwa tunawaambia wa subscribe jamani chaneli yangu.
Sawa. Yaani kwa kweli kama mnapenda sana mazungumzo yetu ya leo, sisi tuko na mazungumzo mengi, tuko na mawazo mengi sana. Hata pia tuko hapa pamoja na kakangu Simon.
Yeah.
Kwa kweli yeye ni, yani sina la kusema, wallahi sina la kusema ila yeye ni kakangu mpendwa, yeye mtu mzuri sana.
Mm, naam.
Kama nyinyi mnapenda sana kufahamu zaidi na zaidi kuhusu lugha ya Kiswahili, kuhusu kuboresha lugha yoyote, hata pia si Kiswahili tu, naweza kufanya subscribe na kuona video zetu zote, Mwenyezi Mungu akipenda.
Yeah. Mm, yeah.
Hata pia sisi tunatakieni kama siku njema yenye mafanikio au
Mm. Ya, siku njema yenye mafanikio mengi, na pia chaneli hii ina vivutio vingi. Ninatembelea maeneo mengi ya nchi takatifu, nchi sehemu takatifu hapa Misri ambazo zina vitu vya kihistoria, msikiti wa Al-Azhar University pale tu, sehemu Bikira Maria, Bibi Mariamu, na paita Bibi Mariamu kama Bikira Maria mama wa Yesu alipoishi Maadi huko kote kote, historia ya Misri inapatikana.
kitu kizuri kweli. Karibu sana, karibu. Na wewe unakaribishwa sana kwa kweli mahali popote, wakati wote Misri hapa.
Asante. Ya, asante sana, nashukuru kwa wema wako, kwanza kwa kukubali kufika kwangu hapa.
Asante.
Mungu akubariki. Tungesema yani shukran jazilan, yani tukasema baiti baituki, nyumba yangu ni nyumba yako, yani mubarakun.
Haya. Bila shaka.
Mungu akubariki na uendelee kufanikiwa katika shughuli zako.
Na kwako pia. Nawe pia asante sana kweli, nakushukuru.
Asante sana, shukran.
Haya, kwaherini.
Subscribe, kwa heri.